Nilikuwa nachunga kondoo, wakaja dubu, nikamshika ndevu, simba nikashika ndevu zake. Sauli akasema, hivi wewe kweli utaenda kushika ndevu za yule jamaa? Sauli bado akamwambia, basi chukua haya mavazi, ili ujue kwamba Daudi hakuwa mtu wa vita. Wakati amepewa yale mavazi, alipovaa yale mavazi akashindwa kutembea. Tembea hivi, make kajamani kadogo, alafu mavazi kaliopewa ni mazito, hakayawezi. Nisikilize vizuri, sikiliza vizuri. Alipoona wezi, akaenda kudanganya, akasema kwamba unajua siwezi kwa sababu sikuvijaribu. Kumbe hawezi, yale mavazi yamekuwa ni mazito kwake. Sikiliza vizuri. Lakini ndani yake Daudi alipoona yule mtu akiwatukana wana wa Israeli, macho yalimwona yule mtu, alafu macho akailetea akili, akili ikapeleka moyoni, akasema kwa uwezo wa Bwana ninaweza kupigana na huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Kinacholeta ushindi kwenye maisha yako ni nguvu yako ya maamuzi iliyoko ndani ya moyo wako. Usiangalie ukubwa wa vita iliyoko mbele yako, angalia ukubwa wa Mungu aliyoko ndani ya maisha yako. Angalia ukubwa wa Mungu aliyesimama upande wako. Kilichofanya Daudi ashinde ile vita sio mwili wake, bali ni nguvu ya maamuzi aliyokuwa nayo. Akasema akili, macho yakailetea akili, akili ikaleta moyoni. Wakati anamtazama ule urefu, akaanza kufikiria nitampigaje huyu? Akasema mimi nitaenda na jiwe tu, maana mimi simwendei kwa jina langu, bali namwendea kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Na kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ni lazima nitamshinda. Maana yake moyo wake kwanza uliaccept ushindi ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Moyo wako kwanza ukubali kuwa wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Iwe kwenye ndoa, iwe kwenye maisha, iwe kwenye biashara, ukubali kwanza kwamba mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda, maana Bwana akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Ukubali kwanza.